Kauli ya rais ni agizo. Kauli ya rais, Waingereza wanasema ni order. Kama hivyo ndivyo, kwa masiku haya machache kumekuwa na kauli zinazotamkwa na baadhi ya wanaharakati na wanasiasa wenzetu wanaosema kwamba wanajiandaa kufanya maandamano, nafikiri ni tarehe 23 mwezi wa 9 2020. Sisi tunasema vyama siku zote tumekuwa tunasema nchi iongozwe kwa mujibu wa katiba na sheria, ndio misingi yetu. Sasa kama rais anaviagiza vyombo ambavyo vipo kwa mujibu wa katiba na sheria, ni nani mwingine anakuja na kauli mbadala wa kupingana na agizo la rais? Tulitegemea sisi kuona kwamba vyombo vilivyopewa mamlaka vinafanya uchunguzi wa kina, vinakuja na taarifa ambayo itakuwa ni matibabu kwa tatizo ambalo limekuwa likijitokeza kama ambavyo wenzetu wanavyosema. Tuwasihi Watanzania, tunawaomba wanasiasa wenzetu, wananchi kwa ujumla wake, wasitishe mara moja swala la maandamano. Maandamano ni haki ya msingi ya katiba, inatambulika hiyo, lakini unaandamana kudai nini? Kama mwenye mamlaka rais amekwisha toa maagizo, wewe unaandamana unadai nini? Unadai kwa nani? Kwa sababu obviously utaandamana kuvipinga vyombo vya serikali, utaandamana kuipinga serikali. Serikali imekwisha toa maelekezo kupitia kwa rais, tunadai nini? Tunachokiona hapa ni janja janja ya watu kutaka kutuharibia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tulisema hapa na leo tunarudia kusema, jamani, tumeshajiandaa kwenda kwenye uchaguzi. Tunahitaji kwenda kushindanisha sera ya vyama vyetu, tukienda kufanya kampeni kwa wanachama walio na afya, wanachama walio na utimamu wa mwili, wanachama ambao watakwenda kuchagua viongozi wanaotaka kwa ujumla wake. Watanzania wa leo bado wametawaliwa na kongwa la amani katika mioyo yao, hawako tayari kuona mivurugo ya aina yoyote inatokea. Kwa nini wanasiasa tuwe sababu ya kuonekana hata huko mtaani ukipita, nyinyi wanasiasa ndio chanzo cha vurugu nchi? Kwa nini? Na tufike sehemu tukubaliane, mtu akishakuwa kiongozi wako, mamlaka yako, tunapaswa kutii mamlaka hayo. Sasa kama hautii, utuambie unayemtii wewe nani? Wakati tulisema ikibidi wengine wakimbilie Kenya. Sasa kama ni maagizo ya wazungu au maagizo ya watu kutoka nje, si mwende mkafanye siasa huko. Mtuache sisi ambao tumekubali kuchagua amani. Niwaombe Watanzania kwa ujumla wasikubali kuingia katika mkumbo wa maandamano haya, bali watumie muda wao kujiandaa kugombea nafasi ambazo ziko mbele yetu, watumie muda wao kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, watumie muda wao kwenda kuchagua viongozi sahihi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Ndugu waandishi habari, mwenyekiti nilikuwa nachagiza, naitwa Abdul Mluya. Sasa na nimpe katibu aweze kuongeza kidogo.
Swala la maandamano ni swala la msingi kabisa, kwa sababu ni swala la kikatiba. Ukisoma ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa fursa ya watu kukutana, kukusanyika na mambo yote ikiwemo na haya. Kwa hiyo ni swala la msingi kabisa. Lakini swala la maandamano linahitaji kuwa na dhamira ya kweli. Tunakwenda kufanya maandamano kwa ajili gani? Tukiwa tuna sababu kufanya maandamano, tunaweza kufanya maandamano kwa sababu ni swala liko kisheria na linaruhusiwa. Lakini tunachosema ni kwamba tunachoangalia sisi tunaangalia usalama wa watu wetu, usalama wa nchi yetu, lakini pia tunaangalia umuhimu wa mambo tulionayo mbele na tulionayo sasa.
Ndugu wa Tanzania pamoja na wananchi na vijana wa Kitanzania, tumesikia wenzetu ni wanasiasa wenzetu wakiwa wanazungumzia swala la kutaka kuleta Scotland Yard, wanaotaka Scotland Yard waje kufanya uchunguzi na nini. Hayo yatafika, kuna hatua bado. Kwanza mambo haya yako ndani, hakuna chombo, vyombo vyetu viko kazini na bado vyombo hivi havijasema kwamba vimeshindwa. Kwa hiyo bado vipo kazini, na najua mnafahamu wa Tanzania kwamba kauli ya rais ni agizo zito sana, na rais ameguswa na haya yanayotokea katika nchi hii, hakuna anayefurahia. Lakini kwa sababu kuna vyombo rasmi ambavyo vimepewa mamlaka hayo, sasa vyombo hivyo bado vimepewa kazi na viko kazini. Leo unaitisha maandamano, maana yake ni kwamba unakwenda kumaliza, yani kutaka kuvunja ile kauli ya rais isifanye kazi kwa utaratibu ambao tunataka tupate ukweli. Mashaka tunayoyapata kwamba je, ni kwa nini wanataka sasa kufanya maandamano? Lengo ni kuzuia vyombo visifanye kazi ili tusimjue nani ambaye wao hawataki ajulikane. Lakini naomba niseme swala la kuita vyombo vya kimataifa. Unapoleta vyombo vya kimataifa ndani ya nchi, maana yake ni kwamba unaiambia dunia kwamba umeshindwa kufanya lile ambalo lipo ndani ya uwezo wako. Nchi hii ni kama familia. Leo hii hauwezi kuwa unatoa mambo yako ya ndani kila dakika kupeleka nje. Maana yake unaonyesha watu kwamba ndani kwako hakuna stability ya nchi hiyo. Mimi naomba niwaambie Watanzania kwamba na vijana wa Kitanzania pamoja na wenzetu wa Chadema, tuwe na subira. Rais kwa hekima kubwa, baada ya kuguswa, ameamua kuelekeza vyombo vya ulinzi na usalama vishughulikie swala hili na kuleta majibu. Na akisema vyombo vya ulinzi na usalama hakumaanisha jeshi la polisi, amemaanisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ambayo ni moja kati ya vyombo ambavyo tunavitarajia na tunategemea sisi wote kwamba ndio vinatulinda. Sasa mimi napenda kunukuu misemo ya wanafilosofia. Kuna mwanafilosofia mmoja anaitwa Socrates. Aliwahi kusema kwamba always politicians are thinking on how to win the next election, lakini citizens are thinking on how to protect the next generation. Watu wanafikiria kushinda uchaguzi, lakini watu wenye hekima wanatakiwa kulinda kizazi kijacho. Tunapokwenda kupeleka hii nchi katika maandamano, maana yake tunakwenda kuwaumiza vijana ambao ni kizazi kijacho. Lakini pia aliongeza akasema Socrates, the aim is not only to win election. When you do politics, the aim is not only to win election, but sometimes to teach the people on how they can govern their government. Wakati mwingine sio lazima tushinde. Unaweza kufanya siasa ukiwa unatoa mafunzo ya kuwaeleza watu jinsi gani wanaweza wakafanya wakashiriki katika tawala zao. Si mpaka tushinde. Ndio maana uchaguzi una rais anagombea mmoja na anashinda mmoja hata kama tulikuwa 17. Kwa hiyo maana yake wale ambao hawakushinda watakuwa wametoa mafunzo na elimu kwa watu wao katika jamii yao. Sio lazima kila mtu ashinde. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tusivuruge chaguzi na mambo yaliyopo mbele yetu, kwa sababu leo hii tunapozungumza hapa ni kwamba tuna mambo ya msingi. Leo hii kutokana na ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo imekwisha kutangazwa, kuna baadhi ya matukio yanaendelea leo hii na kesho na kesho kutwa yanaendelea kuwepo. Tunapoingiza watu katika fujo, maana yake ile ratiba iliyotangazwa itakuwa haiwezi kwenda sawa sawa. Lakini pia daftari linaendelea kuandika, kwa hiyo kutakuwa kuna matatizo. Sasa kama tunaamua sisi kuingiza watu kwenye maandamano kama wanasiasa, maana yake tunataka wananchi wasiende kushughulika na shughuli zao za maendeleo, lakini wasishughulike kwenye mambo haya. Lengo ni nini sasa? Labda wanatamani walioko madarakani waendelee kuwa madarakani kwa muda mrefu. Hii ndio shida ambayo tunaiona kwa wenzetu. Kama uchaguzi tayari umeshatangazwa, badala ya kwenda kuwafanya watu wawe tayari kwa uchaguzi, tunakwenda kuwafanya watu wawe kwenye wajiandae kwenda kuvuruga huo uchaguzi. Mimi nawashauri wa Tanzania, vijana wa Kitanzania na wenzetu wa Chadema. Mimi najua wenzetu wana hekima kubwa sana, lakini hebu watafakari kama rais amesema, na kama kuna jambo lolote lile la msingi, wanasiasa tunatakiwa tukae jukwani, tukae kwenye meza, tujadili, tuzungumze kama taifa, shida ni nini? Lakini kama tutaamua tu maandamano, kesho kutwa kila mtu akiitisha maandamano, vyama viko 19, nchi hii nani atashughulika na nchi hii? Kwa hiyo naomba tuamini vyombo vya serikali ambavyo vimepewa mamlaka, lakini tuamini kwamba rais ameguswa kuliko hata sisi. Ndio maana ameamua kusimama na kusema sasa natuma vyombo viingie kazini. Ndugu wa Tanzania na vijana, tafadhalini sana muwe makini. Maandamano haya kama lengo lake ni kukemea kila mtu mpaka dunia, mpaka watu wa kimataifa wameshakemea. Kwa hiyo tunaomba na sisi leo hapa tunakemea haya yaliyotokea na tunaomba vyombo vifanye kazi kwa utaratibu, na swala la uchunguzi sio swala la overnight. Ni lazima kuwe kuna taratibu na watachukua muda. Mkilazimisha hawa watu wafanye kazi leo na majibu kesho, watawataja watu ambao si wenyewe, watakosea, itabidi walazimishe kusema ni fulani, itakuwa tujapata ukweli.
Baada ya kusema hayo, naomba niombe Watanzania kwamba tuhakikishe kwamba sisi ni sehemu ya amani na usalama wa nchi yetu. Siasa zipo, vyama hivi ni sehemu tu ya nchi, na sisi kama wanasiasa si mwisho wa nchi hii. Bado kuna watu wengi ambao hawapo ndani ya siasa, lakini wana hamu na hali kubwa ya kuhakikisha kwamba wao ndio wawekaji mamlaka na madaraka ya watu katika nchi hii. Kwa hiyo siasa isiwe chanzo cha kuvuruga amani ya nchi yetu. Asante sana.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa hapa, na mimi sitakuwa mbali sana na wenzangu kwa sababu jambo hili linaloendelea la utekaji na mauaji kwa Watanzania hakuna ambaye analifurahia, na ni jambo ambalo linatia huzuni na linagusa uhai wa wenzetu. Wenzangu hapa wamenukuu na falsafa, mimi ni mnukuu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi muhimu kabisa, anasema uhibbu nafsi ma tuhibbu nafsika, ipende nafsi ya mwenzako kama unavyoipenda nafsi yako. Tafasiri yake ni nini katika maelezo? Tafasiri ni kwamba haiwezekani yatokee mauaji, yatokee utekaji, halafu uone ni jambo la kawaida. Kwa hiyo niungane na wenzangu kwamba jambo hili ni baya katika nchi yetu, na kimsingi tunalani matukio haya na tunaomba wafanyaji waache. Na nikisema hivyo namaanisha kwamba wanaofanya ni wanadamu, na haya maswala hayafanyiki nchini kwetu. Jana nasoma taarifa, makamu wa rais ambaye ni mgombea wa rais anatoa statement kwamba anasikitika tukio lililompata Trump na amefurahishwa na tukio kwamba bado yuko salama Trump na hajadhurika na tukio ambalo limemkumba. Kwa hiyo unaweza ukadhani jambo hili liko Tanzania peke yake. Nazungumza haya kwa sababu viongozi wenzetu wanasema wanahitaji uchunguzi, watu watoke nje. Huko ambako tunahitaji waje, wenyewe wanashughulikiana na SMG. Amerika ni nchi maarufu sana duniani. Kwa hiyo watu wasifikirie vitu hivi ni rahisi kuvipatia ufumbuzi kwa haraka. Mara ya kwanza akakoswa risasi ya sikio, mara ya pili ni juzi, na wanajua kwamba kuna tatizo na wenyewe wanasisitiza mamlaka zichukue hatua kwa ajili ya masuala hayo yasiwezi kuwapata wanasiasa huko Amerika. Kwa hiyo swala hili ni swala mtambuka sana, swala la kuweza kushughulika na watu ambao hawana nia njema na nchi ni swala nyeti sana, linahitaji akili nyingi, linahitaji umakini mkubwa kwa ajili ya kuweza kulishughulikia. Mimi nazungumzia swala hili la tamko la rais. Tamko la rais, kwanza tutambue huyu ni amiri jeshi mkuu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa mtu wa kwanza kabisa tarehe 8 kutoa tamko la namna ambavyo ameguswa na tukio lile. Ilipaswa au nilifikiri kwa akili zangu au kwa maoni yangu, Watanzania wangefanya maandamano ya amani ya kupongeza kauli ya rais. Yule ni head of state. Kama rais amekuwa mtu wa kwanza kukemea, amekuwa mtu wa kwanza kukerwa, ilikuwa Watanzania statement zao ziende kumpongeza rais kama mkuu wa nchi kwa kuguswa na matukio yanayoendelea. Ndugu zangu, nayasema haya kwa sababu matukio haya yanaonekana kama kuna ajenda ambazo zinaandaliwa za kuchafuana au za kuichafua nchi. Sheikh Ponda jana nimeona mahojiano yake, ana kitabu chenye orodha ya watu waliopotezwa tokea 2013. 2013 rais sio Samia, 2013. Lakini hoja ya kile kitabu kuna watu 200 ambao wameorodhesha. Lakini nyuma kidogo kuna mauaji yalitokea Mwembe Chai mwaka 98. Vyama vya siasa vipo, hatujawahi kusikia movement ya chama cha siasa kuzungumzia mauaji ya Mwembe Chai, lakini kulikuwa na kijana anaitwa Chuki Athmani alipigwa risasi za kiuno. Sijawahi kuona chama cha siasa ndani ya bunge au nje ya bunge kwa ajili ya movement za kukomesha hayo mauaji yaliyotokea Mwembe Chai. Kwa nini sasa? Ukiangalia posti za wakosoaji wa matukio haya, mwisho kwenye hashtag wanasema Samia go. Kumbe tatizo ni Samia, sio mifumo ambayo inaumiza watu Tanzania. Kwa hiyo tunapata mashaka makubwa na maandamano ambayo yanaandaliwa na Chadema kwamba kweli yana nia ya kuondoa hili vuguvugu la kuteswa watu na kuuawa. Kama yana nia, kwa nini kwenye rekodi hatujawasikia wakizungumza hao watu ambao Shehe Ponda anasema amewafanyia database kwamba wamepotezwa watu 200 ambao wako kwenye kitabu? Tunahitaji ukweli wa wanasiasa, tunahitaji matukio tupambane nayo wote, kwamba haya matukio ni ya kitaifa. Amesema hapa katibu wetu wa forum, tukae tuzungumze kama taifa, haya yanaishije? Lakini sio swala la kunyoshea kidole aidha mtu au taasisi ya umma. Lakini unataka kufanya maandamano tarehe 23. Tarehe 23 kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 23 unapata wiki mbili. Ni upelelezi gani au uchunguzi gani wa siku 14 ya matukio makubwa kama haya ambayo mkuu wa nchi ametoa taarifa yaweze kushughulikiwa? Kwa hiyo tunaona tujitokeze mbele ya Watanzania, kwa sababu jukumu la kulinda amani ni jukumu la Watanzania wote, sio jukumu la mtu mmoja. Tumeona mawazo yetu yanaweza yakasaidia kuwashauri wale ambao wanang'ang'ana kuandaa maandamano, kwa sababu jeshi la polisi limeshatoa tamko kwamba maandamano yaliyoandaliwa na Chadema ya tarehe 23 yamepigwa marufuku. Na wana sababu nyingi za msingi. Sababu ya kwanza tunaiona sisi ni uchunguzi ambao rais ametoa maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama yafanyiwe kazi. Hii ni hoja ya msingi sana. Lakini hoja ya pili, tuwashauri Chadema wana uchaguzi wa chama ndani ya chama. Uchaguzi ule wanatumia gharama kubwa sana. Wangewekeza nguvu kwanza kupata viongozi, kwa sababu mwaka wa kufanya uchaguzi ni mwaka huu. Wasije wakafutwa na msajili wa vyama kwa kuingia kwenye harakati wakashindwa kufanya uchaguzi wao wa chama ndani ya chama. Hili ni wazo ambalo na washauri Chadema waweze kuliangalia pia swala hili. Lakini swala hili la msingi la kutofanya maandamano, tunaomba wenzetu watusikie na waweze kutusikiliza. Jana, asante. Jana tumepata taarifa kutoka Dodoma. Kuna watu wa familia moja watatu wamefariki na watu wasiojulikana Dodoma jana. Wamefariki pale. Sasa haya maswala lazima watu wajipange vizuri yaweze kukomeshwa. Na ni familia ya kawaida tu, sio ya wanasiasa wala sio ya wanaharakati wala sio ya wanadini. Ingekuwa at least kuna shehe au kuna padre, tungesema labda hakuna mahusiano yote zaidi ya wananchi wasiojulikana kwenda kuvamia hiyo familia. Kwa hiyo haya ni maswala nyeti yanahitaji utulivu, serikali iweze kujipanga na kuweza kuyashughulikia nao. Na nchi nyingi inafanya. Na mimi ni mshauri Mheshimiwa Rais, katika watu ambao wana mawazo chanya, basi nimesoma taarifa ya Burkina Faso, kuna daktari mmoja amekosoa serikali namna ya kushughulikia ugaidi, kwamba serikali haifanyi vizuri katika eneo hilo. Yule bwana akakamatwa, lakini hakufungwa, akapewa kozi ya wiki 2 na sasa anaongoza kikosi polini kudhibiti magaidi. Wanaohisi kwamba mambo haya hayaendi kama wanavyofikiri, basi tumshauri rais na waingizwe kwenye tume ya uchunguzi waweze kutusaidia, kwa sababu kuna sintofahamu katika taarifa ambazo zinatolewa katika vyanzo vya matukio haya yanayotoka. Baada ya kuyasema hayo, mwenyekiti, nakushukuru sana.